Barabara kabisa ni wanafunzi na walimu wa shule ya Mudasa Academy hapa eneo la Vihiga katika mji wa Mbale, nafikiri ni hapa ni Mbale Majengo hapa barabara ya kutoka Kakamega kuelekea Kisumu.
Majengo.
Kwa hivyo tuko hapa katika kipindi cha Dau la Elimu ili kujua yale ambayo yanapaswa kujulikana katika mtaala huu mpya, ndiposa basi wanafunzi wanafungua nyoyo zao, walimu wanatoa ushauri wao, kila mtu ambaye anazungumza anatoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho anakifahamu kuhusiana na mtaala mpya ambao sasa umebadilisha masuala mengi tu, mfumo ulivyokuwa. Ina maana kwamba mfumo wa 844 sasa uko njiani unaondoka, na ule ambao unakuja sasa ni mfumo wa aina gani? Na ndio maana sasa walimu hapa tunazungumza nao. Na Mwalimu Lukoe, labda tu nielezee kwamba jambo lipi ambalo labda ungependa wizara ama wahusika wasisitize zaidi, manake wapo baadhi ya walimu ambao wanasema kwamba hawaelewi kinachoendelea. Sijui, inaonekana kwamba hamasa haijatolewa ya kutosha kwa wale wanaohusika, sana sana walimu.
Ndio. Kwa hivyo ukiangalia mfumo mpya, kila ambacho hakijatokea kwa uwazi kabisa ni kwamba kunakuwa na majadiliano katika wizara, lakini sasa yale majadiliano yafiki nyanjani, hasa wala shule ambazo ziko nyanjani. Kwa hivyo utakuta kwamba kweli huo mfumo upo, majaribio yamefanywa hasa shule za msingi, lakini sasa wale ambao hawajaupata ule mfumo, hawajauelewa vizuri, ni vipi wanaweza shirikishwa? Jambo la pili, ikiwa watashirikishwa, kutakuwa na mabadiliko, na yale mabadiliko yatachukuliwa kwa njia gani?
Naam.
Kwa hiyo kuwe na utafiti, kuwe na mazungumzo ya mara kwa mara, tuwe tuna utathmini wa mfumo hata kwa muhula mmoja tu inatosha, tujue tumefika wapi. Isiwe kwamba tutazungumzia katika vyombo vya habari kwa wakati mmoja, kisha tuje tuzungumze tena baada ya miaka miwili au miaka mitatu. Tuwe tuna utathmini ule mfumo kila mara, tujaribu tusuluhishe zile changamoto ambazo huenda zimeripotiwa hasa wakati wa majaribio au mfumo mpya. Kwa hivyo ikiwa hayo yatafanywa, basi kila mtu atahisi kwamba ikiwa mwanafunzi ni mhusika mkuu, basi kutakuwa na uwazi pamoja na ule ushirika wa pamoja, tutafanya kazi pamoja. Ndio.
Ndugu mkurugenzi, je, muda umefika ambapo sasa yule mwanafunzi ambaye alikuwa anadunishwa darasani kwamba yeye huwa anapata E, E, E hadi mwisho, manake wanasema kwamba ni CBC, competency based. Huyu anapokuwa si competent darasani, ako competent mahali kwengine. Kwa hivyo muda umefika.
Tayari muda umefika, na mimi kama mkurugenzi nimejiandaa vilivyo.
Naam.
Tumejenga maabara, tumetenga viwanja vya michezo, tunajaribu kuwaelimisha walimu wetu mara kwa mara. Panapotokea semina fulani kuhusu CBC, lazima tunashirikisha walimu wetu. Kwa hivyo tumejiandaa.
Ndugu mzazi, nielezee, zipo shule ambazo utazipata ziko katikati ya majengo tu, kwamba mradi tu watoto waingie ndani wasome. Hakuna kifaa chochote kinachoonyesha kwamba kuna michezo hapa ndani, hakuna uwanja wowote, hakuna kidimbwi cha kuogelea, hakuna chochote. Mambo ni masomo tu. Shule kama hizo sasa, je, bado wangali wana nafasi?
Tatizo ni kubwa hapo na changamoto ni kubwa kwa sababu mahali popote ikiwa tayari serikali imekwisha amua, tunazungumzia tayari mashua yashakwisha ondoka bandarini, yako katikati yanaogelea kwenye bahari.
Ndio.
Sasa yule ambaye atabaki nyuma kama koti la babu hana lolote lake.
Dau limetoka.
Kwa basi itakuwa ni kwamba ni changamoto, na ndiposa naja kwa serikali bado na Wizara ya Elimu kwamba najua Mudasa, ukielewa vile mkurugenzi wetu ameendelea kuzungumza, yeye tayari anamuao, anamwangaza, amekwisha juviwa.
Naam.
Naona sasa. Na wanasema wangwana kinolewacho ndicho upata.
Ndio.
Tayari amekwisha nolewa, anaendelea kunoa watoto wetu na sisi wazazi tayari tumenolewa. Je, wale ambao wako kule kichakani, wale ambao wako kule katika mbavu za mbwa, wale ambao wako pale maporomokoni, wanajitetea vipi?
Ndio.
Inamaanisha serikali lazima ijitahidi, ijikakamue, ijitolee muhanga kuhakikisha kwamba makongamano mengi, mawarsha mengi yanahusisha na wazazi kule nyanjani, ili na wao wajue kwa sababu gani kuna changamoto hapa. Najua mzazi ana ule mtazamo wa kitambo. Kwa basi mtoto atakapokuja nyumbani na ule mpira wa kijikaratasi, basi huenda atatandikwa na kuambiwa rudi darasani, rudi mezani usome.
Naam.
Hiyo ni changamoto.
Changamoto.
Basi lazima wale wazazi wajue nao wawe tayari ili wapokee na kukumbatia mtaala huu mpya ili wakubalie watoto. Mtoto akiwa anachora na hasomi, mzazi amtie hamasa, amtie motisha, aendelee kuchora.
Naam.
Kama mtoto anaendelea kuimba pale nyumbani polepole, mzazi aje akamwambia waacha kupiga kelele, naam, kimbia usome, hamna. Kwa basi ule mwao kwa wazazi bado najua ni bado. Kwa basi serikali na Wizara ya Elimu lazima ijitahidi ili wazazi wale nao wajue, kwa sababu sisi tayari tumekwisha jua, tuko mbele.
Aha. Naam. Aha.
Basi na wao wajue ili tutembee kwa pamoja.
Ndio.
Ndugu Mdanyi, Amdanyi ama Mdanyi?
Mdanyi.
Ndugu Mdanyi. KICD wameshawatembelea hapa, labda maafisa wa KICD, maanake umesema kwamba hii ni shule mojawapo ambazo zile ambazo zinafanya jaribio la mtaala huu.
Mara kwa mara viongozi wa elimu hupitia kuona kwamba tunaendesha huu mtaala vifaavyo.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo wanawapa ripoti gani?
Ripoti ni shwari. Ripoti ni shwari.
Na kuna hiki kijitabu ambacho naomba nikione kidogo. Zima hii simu yako bana. New Curriculum Parent Engagement Guide, Kenya Private Schools Association. Aha. Oh, kwa hivyo hiki ni kijitabu ambacho kimetolewa na muungano wa shule za watu binafsi na kimepitishwa na kina nani? Ama ni mjichapishia tu mambo yenu? Aha. Aha. Kwa hivyo wazazi wana hiki kitabu.
Wazazi wetu tunawapa hicho kitabu. Yeah.
Na wakapitia wakaangalia the new curriculum parent engagement guide. Aha, wazazi wanapewa. This parental guide is a first of its kind in the education sector that seeks to help parents navigate the path of the new curriculum with ease. With the shift of the education curriculum from the 844 to 2663, the role of the parent in the education of their children is now very critical. Haya, wanafunzi wangu, hebu nielezee kwamba hiki kijitabu mmewahusisha vipi wazazi wenu? Je, wanacho ama nadanganywa hapa tu? Wanacho? Kwa hivyo hata wewe nakuona uko nani kuna nakala pale? Nimeona nakala pale pale. Kwa hivyo kwenye kitabu hiki mmejifunza nini? Ehe. Hebu funua ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 3. Tusome hapo. National Goals of Education. How do these goals impact on the learner?
Kwa majina naitwa Joan Joffrey.
Joan Joffrey.
Yeah, inasema, how do these goals impact on the learner? 1. Help the learner to grow into peace-loving and patriotic citizen.
Peace loving and patriotic what? Kwa maana gani?
Citizen.
Rais Uhuru Kenyatta alipokuwa anazungumza nasi katika sherehe za mashujaa katika uwanja wa Bukhungu hapa Kakamega, alisema kwamba sasa hataki siasa zile za chuki, uhasama na mizengwe, siasa za kuchimbana hataki. Kwa hivyo help the learner to grow into a peace loving and patriotic citizen.
Citizen.
Usije ukaona wenzako kwamba wewe ni bora kuliko mwingine. Be a patriotic person, penda nchi yako. Ehe, endelea.
2. Help the learner to be a socially upright citizen with innovative skills to foster technological and industrial development. Job creation.
Umeelewaje? Wewe umeelewa nini hapo? Help the learner to be a socially upright citizen with innovative skills to foster technological and industrial development. Bracket job.
Naam, kwangu nimeelewa kwamba mwanafunzi anapata ule uwezo wa kukua kitu ambacho anataka angependa kuwa kwa siku zijazo. Naam, anapata kama tuseme mwalimu, kama ameazimia kuwa mwalimu, basi anapata kuwa mwalimu kile ambacho kiko ndani yake na si cha mwingine.
Ehe, naomba mkabidhi kinasa sauti yule ambaye yuko pale nyuma yako. Huyu bwana mdogo ambaye ako na miwani kama yangu huyo. Huyu huyo. Simama kijana. Learner acquires and retains values in bracket integrity, respect, honesty of good moral standards. Umeelewa nini hapo?
Jina langu ni Brandon Omondi, mwanafunzi wa kidato cha nne.
Ndio?
Nimeelewa kuwa mfumo huu wa elimu unakuja na uwezo wa kumpa mwanafunzi akili razini Saizi nchini mwetu tuna siasa za ufisadi.
Ndio. Aha, ufisadi ndio.
Lakini
Makofi bwana, makofi bwana. Ndio. Endelea.
mfumo huu unakuza mwanafunzi kimaadili.
Maadili, Uadilifu.
Kimaadili kule mwanzoni, uadilifu. Anakuwa akijua hiki ni sawa, hiki ni kibaya. Ndiposa akiwa mtu mkubwa anakuwa mtu mwenye akili razini. Anajua mali ya umma haifai kushikwa.
Ah, bwana Mdanyi. Leta mkono bwana. Hongera kwa watoto wako bwana.
Asante, asante, asante.
Ah, hongera, hongera. Manake ni wanafunzi ambao wanaelewa wanachoulizwa, amejibu vizuri, utadhani kwamba ni mtu ambaye amemaliza shahada bwana. Kwa hivyo hata niwe endelea.
Responsible citizen that treats others with respect and fairness or equity.
Hiyo tushamaliza. Kwa hiyo nyingine.
Foster diplomacy in the learner for lifelong international relations.
Lifelong. Kwamba hiyo elimu iwe elimu ambayo itakufaa hata baada ya karne kadhaa, sivyo? Kwa hivyo si elimu tu kwamba wewe ushindane na watu kwamba upate alama ya A hapa, alafu hiyo A haikusaidii. Ukienda pale nje hiyo A yako haionekani. Wewe ni mtu ambaye ukienda kule nje hata hujui kutumia choo cha umma. Ukienda kwa choo unachafua choo. Kwa hivyo you don't have life skills, ndio? Kwa hivyo nafikiri tunasisitiza sana mambo ya life skills, how to live and so on. Hongera sana.
Ndio hivyo. Asante.
Asante.
Kwa hivyo nafurahishwa tu na naomba uketi manake ushachangia. Nani yule ambaye angependa kuchangia pia? Kuna mtu ambaye labda anahisi kwamba huyu Frank Otieno mbona hajani. Simama. Chukua kinasa sauti. Ndio.
Kwa majina naitwa Angeo Mike na nina swali. Swali langu ni kuwa hao wanafunzi ambao wanaiga mienendo mbalimbali, kwa mfano mtu anaenda kuwa mchezaji wa kandanda, anapofika katika darasa la saba au anapoendelea kisha avunjike mguu au aumie, atasaidiwa vipi ndivyo aendelee na ukuzaji wake wa kandanda?
Swali gumu kweli. Labda kama kuna wenzangu, walimu wenzangu hapo watanisaidia kwamba yeye ana talanta ya kandanda, kucheza kandanda vizuri, lakini baadaye aumie apate nini, changamoto ya kimaumbile, alafu baadaye sasa hiyo talanta ifie hapo hivyo.
Ndio.
Nafikiri hapo sasa ni fate tu, maana sasa what do you do about it now sure?
Kweli ni swali gumu. Sasa itakuwa ni maombi tu isitokee.
Ni maombi tu bwana. Mwalimu ako na suluhu hapo, suluhu. Ndio hiyo. Naam mwalimu.
Nilijibu swali hili Mwalimu Bernard.
Ndio.
Katika mfumo huu mwanafunzi anafunzwa jinsi ya kuwajibikia maisha yake na anafunzwa jinsi ya kuwekeza.
Naam.
Wakati anafanya mambo yake, kwa mfano yeye ni mchezaji wa kandanda, wakati anapata kile kidogo, lazima awe na akili razini ya kuwekeza ili chochote ambacho kitatokea maisha ya alafu anaweza kitumia ili maisha yaendelee.
Kwa wanafunzi wangu tena, oh, madam ako na jibu hapo kidogo.
Ingine naweza ongezea.
Ndio madam kidogo.
Naam, naomba kuchangia.
Naam.
Wakati una talanta fulani, haimaanishi ukipata kama ajali ati sasa imeondoka akilini. Mwanzo tu u hai, uko na hiyo hekima. Kwa hivyo unaweza pitisha hiyo hekima kwa wenzako. Hata kama huwezi fanya, lakini
Anaweza kuwa kocha wa kandanda tu.
unaweza kuwa tu kocha, unaweza kuwa mwalimu, unaweza eleza.
Ndio.
Ndio.
Asante.
Hata mwalimu naona na kuangalia labda anataka kuchangia.
Hiyo ni ukweli kabisa.
Naam.
Changamoto ya kimaumbile unaweza eleza wengine na wanacheza kama hiyo kandanda, ukivunjika mguu au haimaanishi kuwa maisha yameisha.
Aha.
Ya, unaweza kuwa kocha vile umesema.
Mwalimu ulikuwa unataka kuchangia hapa?
Nilipenda kuongezea kwamba hivi sasa ukiangalia taifa la Kenya kuna ile bima ya afya.
Naam.
Bima ya afya inamruhusu mtu ama inamteka mtu ambaye huenda atapata maumivu ambayo huenda yanaweza mlemaza. Kwa hivyo ikiwa atakuwa na ile bima ya afya atahudumiwa ipasavyo, hata kosa ama maisha yake yataishia tu hapo. Atakuwa anaweza jimudu, akatibiwa vizuri, akapata matibabu ambayo yanafaa. Kwa hivyo huenda tukampata tena kwamba haitaishia tu hapo.
Aha.
Kuna heri, kuna matumaini.
Ndio.
Asante. Narudi tena kwa wanafunzi wangu tena. Mbali na talanta ya uimbaji ya mwanangu hapa, sijui kama kuna talanta nyingine ambayo mmehisi kwamba kuna mmoja wenu ambaye ako nayo na ambayo mngependa labda apewe msukumo na kichocheo zaidi ya kuendeleza talanta hiyo. Kuna talanta ambayo iko ama wewe unayo mwenyewe? Hata kama ni talanta ya kusengenya watu. Naam, mpe huyu.
Mm.
Ndio.
Naam, kwa majina naitwa Norin Akitsa, kidato cha nne.
Yes, Akisa.
Talanta yangu
Shika microphone hapa katikati na weke karibu na mdomo tafadhali. Usishike hapa chini tafadhali. Naam.
ni kucheza mpira wa vikapu.
Ah, basketball hii.
Ndio.
Naam.
Ndio.
Ningependa walimu wangu waniwezeshe ili nifike katika Afrika Mashariki.
Ah.
Naam.
Inaitwa dunking, you can dunk.
Naam.
Nilikuwa nadhani kwamba wewe kuna kimo kifupi ambacho uweze ukanini, kumbe unaweza. Ah. Very good. Kwa hivyo watu wana talanta mbalimbali. Kwa hivyo unasema kwamba baada ya maisha ya sekondari, labda ukienda kule mbele, ungependa kuonekana labda hata uwakilishe Kenya katika timu ya taifa ya basketball ya namna gani?
Ndio.
Naam.
Asante Akisa. Jina lako Akisa?
Yes. Naam.
Tuko na mwingine anaitwa Akisa Wandera kule KTN.
Aha.
Aha.
Ndio.
Haya, nani mwingine ambaye talanta ambayo hata sio kama si wewe lakini mwenzako mwingine unamwona kwamba kuna bwana mmoja yuko mahali huyu angepewa fursa nzuri tu. Ehe. Haya. Naona pale kuna mkono hapo. Mpe kinaza sauti.
Mhm.
Ameogopa. Nani mwingine ako na nini hapo? Ah, pale nyuma na rusha mara moja kule nyuma. Asante, asante.
Mm.
Ehe, jina mwana skauti?
Kwa majina naitwa Hilary Mutekwa na nina talanta ya kuogelea.
Naam. Ehe.
Swali langu katika talanta hii ni baada ya kumaliza somo, kuhitimisha mfumo wa 8-4-4, kazi ambayo nitapata, huu talanta yangu ya kuogelea itanisaidia?
Unatoka Ziwa Victoria ama Mto Yala?
Samahani,
Wewe ni mwenyeji wa maeneo ya Ziwa Victoria ama Mto Yala ama Mto Lusimu pale Mumias?
natoka eneo ya Kisumu.
Ulijifunza kuogelea ziwani?
La, Bwawani.
Kwenye kidimbwi?
La, la.
Ehe. Kwa hivyo labda utupatie tu baadhi ya dondoo ama sheria za kuogelea, mtu uogelea namna gani? Kuna sheria zipi ambazo zitazingatiwa?
Katika talanta ya kuogelea kuna mbinu nne za kuogelea
Nielimishe maana mimi sijui. Naam.
ambazo zinakaguliwa.
Naam.
Kuna backstroke, kuna freestyle, kuna butterfly na kuna freestroke.
Makofi kwa huyo kijana. Maanake anajua backstroke, backstroke kama stroke.
Stroke.
Stroke, backstroke, freestyle ile ni free tu. Unaogelea tu kama
Na
alafu unasema tena nyingine ni gani?
Butterfly,
Mm.
butterfly una
Butterfly kama butterfly. Butterfly inaitwaje kwa Kiswahili?
kipepeo.
pepeo.
Kipepeo.
Mm.
Aha. Kwa hivyo wewe unapenda gani sasa?
Baada ya kumaliza mfumo wa okay, napenda dolphin, butterfly. Naam.
So butterfly inafanywaje?
Kipepeo.
Oh.
Naam.
Okay.
Pepeo tu.
Mhm.
Oh.
Mm.
Asante sana. Kwa hivyo nafikiri kipindi kimenoga kabisa na tunapata maoni mazuri kutoka kwa wanafunzi wetu hao na walimu vile vile wanachangia vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo labda tu kwa maoni ya kufunga kipindi, ningependa nianze na pale mzazi wetu kwamba mada hii ni mada ambayo haiwezi kaisha leo.
Mm. Ndio. Ndio.
Maana yake ina mambo mengi tu ambayo labda itabidi tu tuendelee kuzungumzia.
Mm.
Na kwa sasa labda ungependa kutueleza umeridhika na hatua zilizopigwa, na je, kuna matumaini hapo mbele kwamba mfumo huu ni mfumo ambao uko na mambo mazuri?
Kuridhika naridhika sana ndugu yangu. Kile tu ambacho labda na nitaendelea kuzingatia ni kwamba sasa serikali na Wizara ya Elimu izidi sana kupiga jeki shule zetu katika kuzipokeza nyenzo za kujaribu kuvumbua talanta hizi za watoto wetu katika shule mbalimbali. Serikali ingilie sana ili nyenzo zikiwa za kutosha, vifaa vya kutosha, kwa sababu sasa unajua ukizungumzia tu talanta ya uogeleaji vile yule mwanafunzi amesema, shule yenu haina bwawa, haina kidimbwi, Utaogelea wapi kwenye uwanja jamani?
Naam.
Yaani inamaanisha serikali lazima iwe tayari kuwekeza ili kuvumbua talanta hizi za watoto wetu.
Aha. Naam. Kweli.
La sivyo basi itakuwa ni mambo ya pauko pakawa ya paliondokea.
Mm. Mm.
Jamani. Asante.
Mm.
Ndugu director, tupatie maoni yako ya mwisho, kauli yako kuhusiana na mada hii ya leo.
Mm.
Asante. Kwanza asante kwa kututembelea.
Mm.
Ningependa kuhimiza serikali izidi kufundisha walimu wapate elimu namna ya kuendesha huu mfumo mpya, maana kwa kweli walimu wengi wametayarishwa kufundisha mfumo wa zamani wa 844, na ni muhimu sana wapelekwe kwenye mafundisho mapya
Mm.
Aha.
ili huu mfumo uendeshwe vyema. Pili, ni muhimu kwamba KICD ipate kutoa mwelekeo, vitabu na vifaa ambavyo vinatakikana ili mfumo huu ufanikiwe. Nafikiri hiyo ndio imeleta changamoto kwa vyombo vya habari. Tumeona hapa na pale watu wakilalamikia grade 4 itakuwa namna gani. Kama nilivyosema hapo awali, tuna furaha kwamba wale ambao tulikuwa kwa pilot ya huu mfumo mpya, tumeelezwa kwamba tutapewa materials na vitabu ambavyo vinafaa ili tuendelee na huu mfumo.
Naam.
Lakini ni mfumo mzuri ambao ningehimiza serikali isilegee, tupunguze ufisadi na tupate pesa za kuelimisha watoto wetu.
Mm.
Asante sana.
Asante sana. Mwalimu Lukoye, malizia malizia.
Asante. Asante, asante sana. Mimi ningependa kuwahimiza kila mmoja wetu tuchangamkie mfumo mpya, tusije tukautupilia mbali mapema hivi. Bado kuna muda, bado kuna matumaini. Kuna lile ambalo tunaweza fanya tukaukomboa huu mfumo, tukauleta mbele, tukaupatia ule kile kipaumbele ambacho kinahitajika. Kwa hivyo kila mmoja wetu ajitokeze ipasavyo, afanye jukumu lake. Ikiwa ni wizara ifanye majukumu yao, ikiwa ni walimu wafanye yale ambao wanafaa kufanya, ikiwa ni wakurugenzi wa shule basi wavalie njuga yale ambao wanafaa kufanya. Msafiri ni aliye bandarini. Asante.
Asante sana, asante sana mtazamaji. Basi kufikia hapo tumefikia ukingoni mwa kipindi cha leo, ambapo hii leo tumekuwa katika kaunti ya Vihiga hapa katika eneo la Mbale, eneo la Majengo, barabara ya kutoka Kakamega kuelekea Kisumu, ambapo tulikuwa ndani ya shule ya Mudasa Academy, ambapo tumezungumza na wadau husika katika swala zima la mtaala mpya, ambapo tunasisitiza talanta na kwamba mwanafunzi asije akaonekana kwamba yeye amelaaniwa, kwamba kama hajiwezi darasani, kwamba tusije tukamwona kwamba hajiwezi. Mtaala huu ni mtaala ambao unasisitiza kwamba lazima tutambue kila mmoja ana uwezo wa kufanya kitu, jambo fulani hapa duniani. Na ndiposa basi tumeamua kwamba sasa kipindi cha Dau la Elimu kitakuwa kinaenda nje ili kutembelea taasisi mbalimbali, na hii leo tumezungumza hapa na wadau, walimu hapa na wanafunzi na uongozi wa shule hii, na tukapata kile ambacho labda wengine pale nje mlikuwa hamkifahamu kuhusiana na mpangilio mzima huu wa mtaala mpya. Imekuwa ni fahari yangu kuwa nawe kwenye kipindi hiki kile Jumamosi hii ya leo. Mwelekezi wangu amekuwa si mwingine bali ni Captain Xavier Ouma. Producer wa kipindi ni Levis Musumba. Wapiga picha sitawasahau, manake wamekuletea picha safi sana katika runinga yako ni ndugu Kinyoda, ndugu David Mwenda na ndugu Jack Kibet. Waliotuleta katika vyombo vya usafiri ndugu Philip Orua, dada Emma na upande wa sauti ndugu Sami Wendo, Finiko Watch, engineer amekuwepo pale Nicholas Arusei, bila kumsahau Michael Madhenge, mzee wa kazi ambaye ametupambia sana mitambo yetu tukakuletea mambo vizuri kabisa. Jina langu ni Franco Otieno, hadi Jumamosi ijayo, kwa heri.